Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea na jitihada za kutangaza vivutio vya utalii. Serikali kupitia Bodi ya Utalii Tanzania TTB imeingia makubaliano na shirika la ndege la Uturuki kutangaza utalii wa Tanzania duniani kupitia safari za ndege za shirika hilo. Shirika hilo lina idadi ya ndege zaidi ya 590 na linafanya safari zake katika miji zaidi ya 350 duniani, huku miji zaidi ya 61 ikiwa ni Afrika. Shirika hilo la ndege la Uturuki litatangaza vivutio vya utalii na maeneo ya uwekezaji katika ndege zao kupitia tovuti na ofisi zao zote duniani, ambapo kutakuwa na fursa ya punguzo la nauli kwa abiria hasa wa Tanzania kwa safari zenye lengo la kutangaza utalii wa Tanzania. Pia shirika hilo kuanzia mwezi Juni 2025 litaongeza masafa ya ndege nchini kwa mkoa wa Kilimanjaro kutoka safari 5 hadi safari 14 kwa wiki na safari za visiwani Zanzibar kutoka safari 9 hadi safari 14 kwa wiki. Makubaliano hayo yataimarisha lengo la pamoja la kuifungua Tanzania kwenye masoko ya utalii ya kimataifa, ukuaji na manufaa kwa pande zote. Na hii ni awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.